Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV matukio kwa wote, na kabla tusonge mbele, finya hapo pa kusubscribe na hutalipishwa chochote, ndiposa uwe unayapata makala mbalimbali kutoka hapa Ban TV matukio kwa wote. Tarehe 15 Novemba mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na viongozi toka Mlima Kenya kuzungumzia hali jinsi ilivyo eneo hilo, ikikumbukwa kwamba ni eneo ambalo kwa sasa lina joto jingi la kisiasa. Kwenye hotuba ya rais, aliwaomba viongozi kuachana na siasa na kwa sasa kuendeleza maendeleo kwenye maeneo yao. Rais alikiri kwamba furaha yake ni wakati jamii zote kwa ujumla hapa nchini Kenya zinahisi kuhusishwa kwenye serikali na ndiposa waliamua kuungana mkono naye kinara wa NASA Raila Odinga. Kenyatta alidai kwamba baadhi ya viongozi toka Mlima Kenya wamefeli kumweleza shida za watu na kujikita katika vyombo vya habari, jambo ambalo hufanya kazi yake kuwa ngumu. Rais amewaomba viongozi kuunga mkono BBI na kudai kuwa salamu zao naye Raila hazikumaanisha atamuunga mkono ifikapo mwaka wa 2022. Baada ya mkutano huo huko Sagana, haya ndiyo maoni ya Wakenya. Hivyo ndivyo Wakenya wameendelea kudai na ni maoni yao, na sisi hapa Ban TV tunakuletea habari kwa utendeti ambazo hazijaegemea upande wowote. Utakachofanya sasa, subscribe ndiposa uwe unayapata makala yote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.